Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chako cha Iftar and Chill, kipindi ambacho kinakujia kila siku saa 1:30, kipindi spesheli kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni wako Mariam Muthoni Abdul Ghani. Ndani ya kipindi chetu leo tunataka tuangalie jinsi ambavyo Ramadhani ya mwaka jana ilikuwa, ni mambo gani ambayo tuliyapitia ambayo yalikuwa mazuri, mambo gani ambayo tuliyapitia yalikuwa magumu kwetu, na ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya ili tuweze kuboresha Ramadhani yetu mwaka huu kwetu na kwa rafiki zetu, kwa jamaa zetu. Ndani ya studio siko peke yangu, niko na wanafunzi wawili wazuri ambao tutaandamana nao katika kipindi hichi kuanzia mwanzo hadi tamati, na nitachukua fursa hii kuwapa nafasi ili na wao waweze kujitambulisha. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Zuleika Mariam kutoka Kibra. For now niko Kirigiti in House of Saida Zainab. Yeah.
Yeah, shukran.
Afwan.
You're welcome.
Thank you.
Shukran. My name is Adija Said from Kawangware and currently niko House ya Kirigiti.
Karibu sana.
Shukran.
Feel at home. Hapa ni nyumbani. Na tukiangalia reflections za 2024 Ramadhani, the highlights, unajua kuna vitu zenye tu you as a person unapenda kufanya. So for me, I like giving back to the community. Na my highlight here 2024 is that we had a lot of activities zenye zilikuwa zimepangwa in that you guys come together, either you share food, you share clothes with other people, you get to interact with kids, mnawafundisha. It was a very nice program. And for me, that's one thing that stood out. And I hope that such things will continue to happen in our community and in our society, kwa sababu unakuta inapatia both watoto na watu wazima hiyo platform ya kukuja pamoja na wanafanya nini, wanaweza kuinteract. Na pia kuna wale watoto ambao they also like sharing and giving back to the community, so they also get an exposure from that. Mimi sijui your highs za 2024 zilikuwa gani?
So, personally niko tu kaa wewe. I like giving back to the community. So yeah, hiyo mambo na charity and all that, ku educate the younger ones. Like na enjoy kufanya hivyo since these other times you won't find me doing that. Sikuwa mtu wa kutoka nje and then I go do that. But Ramadhan ilikuwa inanipea those opportunities. Nilikuwa naenda nafanya hivyo and then I help others. I feel good doing that. Na inanifanya I get the chance to mingle with people.
Your people, yeah.
So yeah.
Mariam,
Okay. Mine pia ni kama tu hivyo yako. But then about charity, yeah, I love that. So in 2024 tulikuwa tuna chip in, tuko na just a group hivi. We just making something, tunapatia the orphans, we share with people, yeah. Then about prayers, hiyo 2024 at least ilinipata nyumbani. So mosque, by the way, hizo majanuari huko kama bado Ramadhani haijafika, like totally ulikuwa unaweza enda ujipate uko wewe peke yako ama wase watano hivi, but Ramadhan at least alhamdulillah watu wanajaa, at least una feel kuna, yeah.
kuna kuwa na quorum. Another thing that stood out for me ya Ramadhan ya last year ni darsas. Yeah, niliattend quite a number of darsas, which was an achievement on my side. Na pia kitu ingine ilifanyika, nilipata hiyo platform ya kusoma Quran, like kuisoma on a serious note. Unajua siku zingine unasomanga tu, oh, shule, mara uko busy shule, mara sijui. And then pia ukikuwa na watu wenye wanakupatia hiyo motivation ya kusoma Quran, pia unapata hiyo motivation ya kusoma Quran. So hiyo ni kitu ilinisaidia and it also stood out for me kwa Ramadhan ya last year. Another thing nini ime stood out kwako?
Me personally ni personal growth, spiritually, physically and all that. Like during Ramadhan I get like most time ya kujiangalia myself as an individual in my spiritual ways.
I get the chance to be close to Allah. Like, I have more time reciting the Quran. I have more time helping people and doing all those things that make me be close to Allah, which makes me very happy. And also, physically, I have a very, like, I'll be having a specific schedule of my meals and all that, which will make me fit at least in a way that if I was bigger, a plumber, during Ramadhan, at least I can maintain my eating. Because maybe I'm this type of person that whenever I'm stressed, I eat. Whenever I'm what, I eat.
You do stress eating, which is not healthy.
Yeah. Yeah, which is not healthy at all.
Yeah.
So during Ramadhan, at least I can control that.
You watch your diets.
Yeah.
Yeah, and we were told it's very important for us to watch our diets during this month of Ramadhan because it's the month where we tend to fast, but we eat a lot.
Very important.
So you find at the end of the day, instead of you losing weight, some people are saying, oh, during Ramadhan I will lose weight.
It's hard.
But
They end up gaining.
you end up gaining weight because you overeat.
True.
Yeah, Mariam,
Yeah, mimi. Aha. Mimi nimeni grow pia mimi, by the way. So mimi kimimi, as in hiyo time ya kusoma, by the way. Yes, ilikuwa napata that chance, but home somehow kuna ile like, when msichana you have to do this and this. So hiyo time sikuwa naipata hivyo sana ya kusoma, like ilikuwa tu naiiba kidogo nasoma, ya cause kuna kazi, yeah.
kidogo tu, which is also good. Yeah, because sometimes tunaambiwa we create that time. Mkingoja hiyo time ikuje, itawahi kuja.
Haitawahi, yeah.
So it is up to you as a person, you create that time. So the laws za 2024. Tuanze na wewe.
The laws za 2024. Personally, like, 2024 ilikuwa kinda tricky because I wasn't at home. So like ilikuwa tricky ku focus into Ramadhan because I was more into work than focusing on myself last year.
Focus iku.
So during fasting it was really difficult because siko home, there's no that movement. And then kwenye niko, I'm the only one fasting.
Wow.
So like everyone is eating and I'm there, I'm like, wow, huku kuna kuja hii harufu ya chipo, kule pilau, and I'm like, hey, so you eat your meals away from me. But siwezi ambia anyone.
Because it's their freedom.
Yeah, so it was very challenging. And like now, sahi I'm in an institute where sote tukifast, tuna fast tu sote.
Tuna fast, hakuna mtu mwenye anakula, so hauna hiyo stress.
Yeah. Sina hiyo stress. Mentally ilikuwa inanisumbua and I'm like, oh gosh, kesho naamka tena kuenda kukutana with the same thing over and over again.
Alhamdulillah. And there are people who don't respect boundaries.
Exactly, they don't at all.
Yeah. Ni kama wale watoto wa shule wanajua vizuri sana you are fasting and they are your friends.
Umefunga.
Na ni lunch time. Mtu atatoka huko na lunch yake akuje akae na wewe hapo akule.
Exactly.
Bro, si uende ukule huko mbali, I'm fasting.
True.
Mariam.
Yeah, challenges zangu pia ni hizo tu. Kwanza kugain energy. Why, my friend, tricky.
Tricky kwa nini?
Hey, at that time umefunga, hiyo kazi ndo niwezi na kungoja. Like iko hectic. Yeah.
But why, mbona usifanye hiyo kazi the morning hours as you're still energetic?
Usingizi.
Usingizi. Mbona mnapenda kulala hivyo sana?
Mi aki napenda kulala. Hiyo ndo inanisaidianga kama niko na stress, kailula tu kidogo.
You and usingizi, kailula. Wewe na usingizi hivi, same WhatsApp group.
Kidogo. Hapa kabisa.
So sasa wewe hata hatujui tutakusaidia. Usingizi. Yani of all the other things, usingizi.
Usingizi, by the way.
Yeah, for me, 2024, the laws are 2024. I guess it was the first Ramadhan to my fast without my dad around. So that's one of the laws because unajua kuna mtu tu significant tu akimiss kwa nyumba, you'll notice.
Aki, Yeah.
So si tulikuwa tumezoeana na mzae sana. So like Hiyo reality inakuhit like this person is gone and he's not coming back. So that's one of the lows. And then the other low is by 2024 venye tunafika Ramadhan, my brother had married. So it was just my mom and I. Imagine nafuturu tu hivi watu wawili.
Wawili. Si mchezo.
Si mchezo. Na tulikuwa tumezoea it's a whole family. So at times I used to call my friends, "Oh,
Leo kama.
mmeshafuturu kwenyu? Bado? Kuja tufuturu kwetu." Akikuja tu. And my mom is like, si ufutu,
Hauwezi.
Ushawahi tafuta watu mkuje hivyo? Because mi nimezoea tunafuturu hivi watu wengi, like the whole family, but saizi my dad is gone, my brothers, kila mtu ako kwake, so they are not there.
Na saizi hapatikani.
Maybe hiyo Sunday ndo mtu atatokea akuje mfuturu na yeye, ama tu hiyo mara moja kwa wiki apige simu, "Ma, nakuja leo kufuturu home," bas. So inabidi naanza kutafutana na rafiki zangu wenye nawajua, "Kujeni tufuturu, kuja, msipike chakula mingi, kujeni tufuturu kwetu." My mom was like, "Kwani unapiga campaign?" I'm like, hawezi elewa. Ushaitaka kuambia mzazi wako, we huwezi nielewa, because sisi growing up tumezoea kufuturu wengi
Yeah. Haunielewi ya.
As a family.
wengi, as a family, my cousins wanakuja, nini nini, but sasa tunaona as we grow up kila mtu anaenda
Anapata we.
Disperse.
njia zake, which is tough sometimes, eh? Kuna tu that significant something yenye umezoea kwa life yako, ikipotea ina kidogo kidogo inakutrigger.
Inakutrigger.
So mi nilikuwa nimezoea dada anakuanga tu hapo, so unajua tu Ramadhani, kuna vitu mzuri mzuri zinakujanga na mzae anakuletea hii, anakuletea hii, unajua kumi la mwisho mzae ananipangaga vizuri, lakini hii mwaka kimeniramba.
Yeah. Vizuri.
So it was tough for me. Sijui kama ni mimi peke yangu ndo nilifeel ama kila mtu alifeel. See, we don't get the opportunity ya kukaa chini na kuongelea hizi stories.
Yeah.
Yeah, so these are our highs and our lows za 2024 Ramadhan. So kitu ya kwanza, we all love doing charity na we are really encouraged kufanya charity, so that's one thing that stood out. Sisi wote hapa tunapenda kufanya charity, tumeenda tumefanya charity from one place to another, tumeinteract na watu wapya, which is a plus on our side. We were both able to build on our spiritual sides, that is by reciting the Quran, by increasing our salahs and everything, which is amazing. And we've also seen our lows. We na si mzuri, ni mzuri saa zingine because not everything is perfect.
Yeah.
Yeah.
But alhamdulillah, we are here, we are where we are. Tunashukuru Allah. So we're going for a very, very short break, but tukirudi, we will be able to discuss more about the Ramadhan 2024 and what we are planning to do different in this Ramadhan. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Iftar and Chill. Katika awamu ya kwanza tumeweza kuangalia mambo ambayo tulipitia katika mwaka 2024 na mambo gani yalikuwa mazuri kwetu na mambo gani yalikuwa mabaya. Siwezi sema ni mabaya as such, but ni lows ambazo tulipitia kwa mwaka wa 2024. Na katika awamu hii ya pili tunataka kujadili ni mambo gani ambayo tutayafanya tofauti kutokana na ile mwaka wa 2024, na pia ni malengo gani ambayo tumejiwekea katika mwaka huu na ni vipi tutaweza kuyatimiza malengo yetu. Na unajua tukizungumza malengo, kila mtu ana malengo yake. Kuna mtu ana malengo ya kumaliza Quran, kuna mtu ana malengo ya kuswali swala zake zote, kuna mtu ana malengo ya kutoa sadaka, kuna mtu ana malengo ya kutoa zaka. Yaani kila mtu ana malengo yake tofauti. Na swali langu kwako mpenzi mtazamaji ni je, wewe kama mtazamaji wetu malengo yako ni yapi? Unapania kuachieve malengo yapi ndani ya Ramadhani hii ya mwaka 2025? Naenda kwa Mariam. Mariam, una malengo, yani ni kitu gani ambacho utafanya tofauti mwaka huu na yale ambayo ulikuwa unafanya mwaka jana?
Okay.
This time maybe venye niko hauza, at least ndakuwa na that nini specific time ya kurecite Quran. Inshallah ni manage time yangu, nijieke like hii time itakuwa tu yangu ya kusoma Quran. Last year sikumaliza, but this year inshallah nataka ni make sure nimeimaliza.
Mashallah.
Yeah. Another one is about your time yangu ya kurest.
Wewe na kailula?
Hiyo
Moja.
hiyo at least kidogo hiyo ndo nataka kuipunguza kwanza sahii, lakini venye nasoma hivi, unajua kusoma soma pia sahii time niko class, nikitoka ukitoka class hivyo kuna makazi zinakungoja, saa sitalala sana, at least ndaipunguza.
Ya, hakuna mama wa kukusaidia saizi.
Hakuna mwenye tanisaidia hapa, ni usipofanya ni shida yako, ni lazima tu uamke, so usingizi naiweka kando,
Ni wewe unapambana na hali yako. Yako. Yeah. Si ati unaweka kando, unapunguza.
naipunguza, yeah,
Unaipunguza tu. Unajua usingizi ni muhimu pia we.
sana.
Au pia mimi napenda kulala. Siwezi kudanganya, lakini tunapunguza.
Okay.
Hatusemi ati hatulali completely. Tunapunguza to the number of hours we are sleeping during the day so that we create time for other things to be done in the best possible way.
Yo.
Okay. Pia mimi last year I wasn't able kumaliza the whole Masaf. This year nataka kufanya hivyo nimalize yote. And then pia at least sahii naweza perform extra swalas. Kama ni hivyo kuamka tahajjud. Nyumbani ni ngumu. Kuamka uswali.
Kwa nini unasema nyumbani ni ngumu?
Hakuna hiyo psych, hakuna motivation.
Me thought nyumbani kuna hiyo motivation.
Hakuna sahii. It's just me and my mom, hakuna sahii.
I can understand.
Yeah, na my baby brother nako ni kadogo, so hakuna hiyo ati cousins and all that.
I understand.
So yeah, but sahii najua nikiamka kuko na 10 other people wanaamka. So like hata nikiamka niko na psyche ile, let me go pray.
But I feel like hiyo unafaa tu usiangalie the 10 other people. Unafaa ujiangalie tu mimi as a person.
Yeye na Mungu wake.
I as Hadija hii mwaka yani nataka nichape tahajjud.
Yeah.
Isikie.
Yeah, na sahii niko kwa hiyo environment, so imekubali, yeah, last year
Na environment pia imekubali. Unaona? Uko na opportunity, uko na platform, shine nayo.
yenyewe.
Shine nayo. Haikujangi kila siku. Si rahisi.
True that.
So upata hiyo opportunity, ng'ara nayo kabisa.
Kabisa.
Mimi what I'm planning to do different. But then mimi napenda kwenda kuswali tarawih.
Mashallah.
Last year I did, I guess last year stood out for me. Niliswali karibu zote.
Mashallah.
A few tu ndo
Mashallah. Zilimiss.
zilimiss na hiyo
Niliweka.
Inaeleweka.
inaeleweka. So this year maybe I'll try nichape tarawih na tahajjud inshallah.
Inshallah.
Yeah, because niko na watu wa kuamka tahajjud saizi. Last year nilikuwa na wao lakini kidogo akiona pia wewe umelala pia na
Pia analala ya.
Yeah, exactly.
anavuruta blanketi ati, Unajua mimi napenda kuamsha watu. So ukiniambia niamshe tahajjud, nitakuamsha. I'm very good at that. Nitakuamsha. Alafu nikisha kuamsha narudi kulala. So wewe usiponiamsha
Ah, tuko wengi.
I'm very good. Ukisema mara niamshe tahajjud, by the way nitakuamsha vizuri sana. Ni make sure umeamka.
Hadi umeshashika huku
Mimi I'm that person, nitaamka, niwapashie chakula ya daku moto, niwaserve and then shoop, kitanda inihusu.
kwa kitanda.
Mpaka nini unacheka? Mimi niamshe tahajjud, nitakuamsha vizuri sana. But nikisha kuamsha narudi kulala. Wewe if you don't take that initiative ya kuniambia mara mmemaliza kutawadha kuja utawadhe tuswali. Ah, imeenda.
Mpaka asubuhi.
Ah, imeenda.
Imeenda.
Utanisikia tena nikiamka daku kupashikia watu chakula moto, nirudi nipumzike. Mimi I'm not a daku person. The only thing naweza fanya saa ya daku ya maana sana ni kunywa chai.
Maji. Oh.
Unaona? So since mimi sikuli daku, nitaamka tu niwapashie chakula moto, nirudi nilale, ningoje asubuhi.
Ah.
So this year nataka nijaribu niswali tahajjud. Pia last year nilisoma Quran but sikumaliza.
Unaona? At least I was in an environment where inanipatia hiyo opportunity ya kusoma Quran.
Mm. Yeah.
And also saizi nikiangalia place nilikuwa last year na place yenye niko this year, at least I've made a step higher. Nimeenda a step higher.
Mm.
So nataka nijaribu pia hii mwaka, hata kama sitamaliza yote, at least nisome three quarter of it
Mm. Inshallah.
Inshallah.
ama a third of it, which for me itakuwa a plus on my side.
Yeah.
Yeah. Another thing yenye nataka kufanya this year, unajua I tend to focus on other people more, najisahau.
Mm.
So I just want to do self-reflection of myself hii mwaka. Wewe tu binti Abdulghani, ni nini yenye unataka? Yeah, niache kufocus on other people. I'm usually ndakuja nikuulize, "Mko na futari kwenyu?
Amna.
Mna? Utakuja kula kwetu?
Mm.
Hmm? Nikutana na wewe sijui." I'm that person, I really care about other people, najisahaugi tu.
Mhm.
Hata mimi.
Na unaweza kuta nimepika food, nimepeana yote, nimesahau kama also mimi as a person unafaa kukula.
Upo unafaa ukule. Yeah.
My mom complains, but sasa
Ni nature.
Ni wewe.
it's like I usually say I literally take after my mom, because hata yeye anafanyanga tu hivyo.
Mhm.
Anapika vizuri, anagawa chakula, anasahau kama mnafaa kukula.
Mhm. Kama nyinyi mnafaa basi.
Bas.
So iko tu hivyo.
My mom.
So I want to also focus on myself this year. And we speaking about self-reflection ya hii mwaka, ama some of the things that I want to achieve hii Ramadhan. One ni kusoma at least three quarter hiyo ya Quran ama a third of the Quran.
Mhm. Mhm.
Yeah, for me itakuwa a very big achievement. The second thing, tahajjud, because at least tarawih nimeona naweza fanya yote. I've tried it.
Better you.
Apart from the few days, the official days, hizo zenye zinaeleweka, nimejua naweza nikafanya piga tarawih hiyo 30 days.
Zenye zinaeleweka.
I did it last time and alhamdulillah it was amazing.
Wow.
Yeah. And I guess pia ni self drive. Ukikuwa na self drive ya kufanya kitu, you
Mm.
You'll achieve it.
will easily achieve it.
Utaifanya, yeah.
Yeah, but ukianza kuangalia, nani afanyi, afya mimi sifanyi.
Yenyewe.
Hauendi pahali, utakwamanga tu hapo pahali moja pahali
True.
Mm.
huko.
Yenyewe.
So hiyo ni kitu ya pili nataka kufanya, kusali tahajjud. And then the last one is just to do self-reflection yangu tu mimi mwenyewe.
Mm. At least ujijali.
Yenyewe.
Nijijali for once.
Baby girl treatment.
Princess treatment. Hii si ya baby girl, ni princess.
Okay. The princess.
Oh, princess.
Yes.
Sawa.
Vile inafaa lakini.
Venye inafaa.
Mhm.
Yeah. So, hadi mi this year nataka kujua kudivide siku yangu cause sometimes hata sijui venye siku imeisha.
Hadija. Nyinyi ni wale unaamkaga tu na unaenda kulala.
Najipata, yeah, hakuna routine or anything. I want to set a routine yenye nifuate at least niweze kudivide siku yangu into four areas.
But I thought high house I'm gonna timetable.
Yeah, apart from that,
But apart from your house, you also need your own.
cause hiyo itakuwa ikirepeat mostly. So yeah, na plus hadi hiyo venye nitadivide tu bado itaenda na hiyo.
Yani venye ina fit kwa yenye house.
Yeah, ina fit na hiyo. So like nataka nikuwe na time with Allah, like personal time mimi tu na Mwenyezi Mungu, ni create like ikue more than usual.
You want to create a rapport with Allah.
Yeah, than any other days zenye tu ni siku I have to perform my five salah and all that, I have to read and all that. And then nikuwe na time with friends. Sasa mimi ni this type of person, uko salama? Oh, sawa. I don't have that time kujua about other cultures and all that. At least sasa sahii niko na hiyo opportunity, naweza kaa na mtu nimwambie, oh, kwenu mnafanyaga hivyo during Ramadhan? Kwetu tunafanyaga hivi. I get that time with friends. And then sasa I'll have time with my studies. At least nitakuwa more focused, sitakuwa like juu nakuanga slow eater during these other days. Lunch nikienda na take my whole lunch nikikula tu.
You're precious.
At least sahii there is no that time. So ikiwa time ya hiyo lunch break, at least I'll be doing something.
Saizi hauna hiyo laxity.
Yeah, I'll do something. And then at least nikuwe na ka leisure time. Nakuanga tu mama wa mashughuli mingi. Najipatanga tu nikifanya kazi 24/7. Instead tu nipumzike.
Unalipwaga pesa ngapi hizi kazi unafanya?
Hakuna, nafanya tu.
Ni kuchoka tu.
Nachoka bure tu.
At least I'll have some leisure time. At least hiyo leisure time naweza funza another person.
Lakini leisure time na ni Ramadhan.
Si leisure time ya kufunzana. Unajua hadi nikikaa hivi tuseme wacha nikusikize ukisoma Quran. Hiyo ni
No.
Yeah, hiyo pia ni leisure.
leisure time yetu, haiko kwa program.
Oh.
So yeah, niseme
Unajua leisure, ukisema leisure time, he, si tunajua leisure time tunaenda out, tunaenda mzururo.
hadi kuwatch
Wale wa swimming.
naweza hiyo ni
Hata tizi pia unaweza fanya leisure.
By the way, zoezi
leisure time.
Yeah.
pia ni muhimu.
Naweza watch visa vya
Unajua ile siku ingine kulikuwa na nutritionist hapa, akatuambia zoezi pia ni muhimu.
Yeah.
very important.
Na kama we si mtu wa mazoezi, usianze zoezi ya 2 hours. 15 minutes yako safi.
Kidogo kidogo.
Nawe tuambie.
Okay, mimi achievement zangu by the way this year ni hiyo about hiyo Quran. Hiyo naye nataka ning'ang'ane nayo kabisa kabisa kabisa.
That is one.
'Cause last year it was horrible, yeah.
Kilikuramba. Pole.
Thank you.
You're welcome.
Okay, alafu hiyo about you. Niko na watu kutoka Coast. I have my Kikuyu people there. At least watanipikia mashahura nazikula nizisikie.
Na hii Ramadhani kweli
Ramadhani watu hawali mashakura nani?
hakuna mashakura.
Nani, lakini mi nataka wanipikie at least ni test.
Wewe unataka mashakura? Watu wa Hausa please. Atupiki mashakura mwezi wa Ramadhani.
Tumekataa.
Mi nataka kuionja.
Watu wa dhufu, watu tu wangojee Ramadhani ishe watakula mashakura.
Utaonja baada ya Ramadhani.
Tuliambiwa when we had iftar and chill for the kids, they said this is the month where we eat the best.
Exactly.
So mi nishazo hizo the best. Nilikuwa at least nataka ni change. I eat something else.
Unge change before Ramadhani.
Ama after,
Unge change
Sikupata
ngojea after.
before pole.
hiyo time.
We ngojea tu Ramadhani ikishaisha, watu tukishamaliza 6, tutaendelea from there.
Inshallah,
Inshallah.
Mwezi wa mapochopocho.
inshallah, yeah. Mapochopocho. Okay, inshallah. Ingine is that about mimi na Allah. Yani nataka tuwe that close. Yani ni mimi tu na yeye. Anytime nikikaa
How do you plan to achieve hiyo story yako wewe na Allah?
mimi na Allah, like hiyo kuswali tahajjud. Afadhali watu unaamshana. Unaamshana. Mimi sasa siko kwa kuamshana, siko kwa kuamka, siko kwa kuamshwa.
Siko kwa kuamshwa au uko kwa kuamka.
Yani mi niko tu.
Hey, we uko tu.
Yeah. At least huko mali niko, hey, niko na those people mwenye hey.
Mimi nikaa nakuaga napigia ustadha wa Hausa simu ni confirm kama mmeamka tahajjud.
Niko na tu mwingine tu, hey, alhamdulillah. Yeye ndo huyo.
Ama pia ustadha wenyu kwa kuamka hali na nyinyi hali si hali.
Ana. Hapana, yeye mashallah anaamka.
Mashallah anaamka. Na mbona hawaamshi?
Nani yeye? Anatuamshanga, lakini niko na that friend of mine. Oi, oi, oi.
Wewe na yeye
Why between my sleep, my friend? Mbona, mbona?
Why between my sleep you're waking me up?
Yeah. Hey. So at least
Yeah.
ndakuwa karibu na Allah hivyo. Nitaswali hizo tahajjud inshallah, inshallah.
Yeah, sawa sawa. Ya Allah, inshallah.
Inshallah.
Yo.
Yeah, so tumeona tuko na goals. People have goals.
Tuko nayo.
Hii Ramadhani I feel like it will be a different one. Kwa sababu ukiangalia tunataka kuwa closer to Allah. Unajua saa zingine tunaonaga kama dua zetu hazifiki, but maybe venye tunaomba hizi dua ndo Allah anaona huyu wacha angoje ngoje kidogo.
Na ngoje kidogo.
Yeah, but because we need to create more time with Allah. Na mimi husema the best time, like the best time ya kuongea na Allah ni hiyo time ya tahajjud.
Ya tahajjud.
Because inakuanga so silent, so peaceful. Hakuna kelele sijui ya gari, sijui nini. Like that's for me inakuanga so peaceful, and I usually say that that's the best time ya kukaa tu chini uongee na Allah.
Yeah. Yeah.
You pour out your heart. Kuna watu wanalianga wakiamka tahajjud.
Namwaga yote.
Si rahisi. Yeah, na pia tumeona we want to achieve kusoma Quran.
Yeah.
But mimi husema si lazima umalize Quran yote. Pale utafika, shukuru, sema alhamdulillah. Kwa sababu kuna mtu hata hiyo page moja hajamanage kufungua.
Alhamdulillah.
Kuna mtu hata hiyo aya moja hajamanage kuisoma, na si kupenda kwake. Pengine yuko bedridden pale hospitali, pengine shughuli zimemkaba hajaweza kuzifanya. So ni sisi wenyewe tujitume, ujikaze, jifunge kibwebwe, ng'ang'ana as much as you can.
Yeah.
This is you, this is your time to shine. Ukikuwa na opportunity ya kusoma Quran, isome to your best. Ukikuwa na opportunity ya kuzungumza na Allah, hiyo time ya tahajjud ukipata, ng'ara nayo.
Kama we ni mtu wa kwenda tarawih, ng'ara nayo. Kama unaona huwezi balance tarawih na tahajjud, skip moja, fanya ingine.
Inshallah. Hiyo ingine.
Na tusisahau our daily prayers, our 5 daily prayers.
Prayers, yeah.
Na tusisahau that this month sio mwezi ya kukula tu, ni mwezi pia yenye ambayo tunafaa kukaa chini tufanye self-reflection, ni mwezi ambao tunafaa kukaa chini tutoe sadaka, ni mwezi ambayo tunafaa kujikurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu, tutubie na tufanye a lot of things zenye zinafanya nini?
Na Mwenyezi.
Zina please Allah. Sawa sawa.
Yeah.
Yes.
So tuseme tu ni mwezi wa Ramadhani, it's about me, myself and I. Hapana, let's go out there. Hata kama mu husema, hata kama hujui kusoma Quran, enda huko nje, unajua
Hivyo tu.
Make an effort.
watoto wa madrasa. Kama huwezi enda nje, waite nyumbani, waambie wakusomee. You learn something from them. Na by the way, watoto are very generous. They will always recite.
Yeah.
Very.
Always. Hawezi kataa kusomea Quran. Hata kama ni aya moja, aya mbili, you learn something from them. Saa zingine kama unaona wewe mwenyewe huwezi, ama ukikaa kwa nyumba kuna temptations na vitu kama hizo, most mosques saizi ziko na darsa. Badala ya kukaa kwa nyumba ulale kama mtu wangu hapa wa Kailula, wewe enda tu mosque usikize darsa, hata kama utalala half the darsa, lakini kuna kitu utatoka nao hapo.
Bora umeshika kitu. Yeah.
Ni something yenye itakubuild at the end of the day. Unajua tunaonanga kama hizi 30 days zinakuja na zinaenda, but we learn a lot from these 30 days only if after hizi 30 days hatusemi Ramadhani imeisha, imeenda na vitu zake. Hapana, the things we learn in Ramadhan tunafaa kuzi-implement in our daily lives. But sasa sisi Ramadhani ikishaisha imeenda na mizigo zake, tunangoja Ramadhani ijayo. No, let's learn to let's try and learn like Ramadhani ikiisha, hata ikishaisha tufanye nini? We continue with these habits zenye tumebuild.
Habits.
Kama umebuild hiyo habit ya kufanya 5 swalas a day, can you try as much as you can?
Uendelee naye.
Endelea tu nazo. Tunajua inakuwaga ngumu saa zingine, lakini
Sana.
Kwanza asubuhi.
ng'ang'ana tu. Subuhi. Hapo kwa subuhi hata Ramadhani haishagi, 10 la mwisho msikitini kidogo kidogo safu zinaanza kupungua.
Unapungua.
Zina.
Ikifika siku ya Idi we are back to zero.
Ehe, basi.
So that's for me. That's from me and my amazing guests, Zuleikha and Khadija. And it has been an amazing, amazing segment reflecting on Ramadhan year 2024 and looking forward to achieving more goals in this Ramadhan year 2025. It has been amazing, and you have been an amazing, amazing, amazing viewer.
Same.
And I want to take this opportunity to thank you and appreciate you for being here with us and for being there for us always. Remember, mi husema kila siku, kama uko na swali, kama uko na sijui umekwama pahali, kama sijui unataka kusaidika pahali, just forward the question, your suggestion, whatever is it that your concerns are, share them with us on the numbers on your screen or on our social media pages, and we will get back to you. With that, we've come to the end of our today's show, Iftar and Chill. I was your host, Mariam Abdulghani, and with my amazing guests, Khadija and Zuleikha. Ma'asalam.